Tunapokutana na machinga mjini, lakini bado sisi wenyewe tunashindwa kutimiza wajibu, sidhani kama ni sawa. Kwa hiyo Jumanne nitataka ripoti kutoka kwako engineer ya hatua tuliyofikia, hususan hatua ya umaliziaji upigaji wa bati, lakini na umaliziaji wa hizo kozi mbili. Ni kozi mbili tatu tunaweka kozi mbili.
Kozi mbili.
Na hatua ya vigae kule imefikia wapi? Umeshapewa
Hatua ya vigae kwenye vigae wanamalizia kopla vyumba viwili ambayo kwa kesho itakuwa imeisha, na kuna sehemu ambapo tulikuwa tumepiga vyumba vyote vigae na veranda zote.
ambayo itachukua siku ngapi?
Kwa hiyo kuna vigae ambavyo vilikuwa vinavunjika wakati tunajenga, watu wanapita wanakanyaga vinabomoka, tuvitoe ili ku replace vingine. Kwa hiyo nafikiri kufikia wiki ijayo kazi kubwa itakuwa imemalizika, tunaanza skimming upande wa juu. Kwa maana ile skimming ndio tunatoka moja kwa moja, kwa sababu ndio finishing ya mwisho, kwa maana tunakuwa tunafunga kila chumba ili kisiweze kuguswa kwa ajili ya rangi.
Na huu ukamilikaji wa hili ambalo linaonekana liko nyuma sana, inaweza ikachukua muda gani?
Changamoto tunayoipata ni material. Hiyo ndio changamoto kubwa. Lakini material ikiwa amefika katika muda, tukiwa na wiki 3 zinaweza zikatosha kumaliza hiyo.
Mkurugenzi, kuagize sasa, ongea na watu wako wa ugavi, utaratibu wa manunuzi utakapokamilika, wakati wanafanya skimming kuanzia jengo la kwanza, waje wamalizie na jengo hili. Yaani huu mradi unapaswa ukamilike kwa pamoja. Ile miwili imepiga hatua sana, lakini hatua iliyobakia ni ndogo sana. Na tulifanya ziara hapa na mbunge, tutegemea leo, mimi nitegemea ningekuta mambo makubwa sana. Zaidi ya miezi 6 imepita. Sasa mimi nitarudi tena mimi mwenyewe. Tarudi ili kusudi tuje tuhakikishe kwamba maeneo ambayo yamesalia haya yanakamilika ndani ya muda uliopangwa. Upigaji wa plaster inaweza ikachukua siku ngapi kama kila kitu kikiwepo na skimming kila kitu?
Tukiongelea plaster, kama plaster inaweza ikachukua wiki. Kwa maana ya kwamba hapa tunaongelea na umwagiliaji ili iweze kukomaa kwa vyumba tunavyotoka huko kwenda mbele. Kwa hiyo tutaiacha ndani ya hizo wiki 3 nilizosema, nafikiri itakuwa ni reasonable time, kwa maana ya kwamba ya plastering, umwagiliaji na kupa siku ngapi kwa ajili ya maji kupungua kwenye ukuta na kuanza kufanya skimming. Kwa hiyo tukiangalia sababu zote hizo, mwezi unaweza kuwa ni reasonable, lakini hazitazidi mwezi mpaka wiki 3.
Kwa hiyo tukija hapa mwezi wa 5 tarehe kama hii utakuta tumeshakamilisha.
Tunaamini ndio.
Tofali hizo za kumalizia kozi mbili ni tofali kiasi gani kwa?
Niliomba tofali 500.
Tofali 500 jamani, ni 500,000, sio ni 600,000. Hivi kweli jiji sio kukosa 600,000 jamani? Huu ni uzembe sana. Hii hatuwezi kuikubali. 600,000 kumalizia.
Mradi wa ujenzi wa majengo matatu yenye maduka 45 katika soko la Mlango Mmoja ulianza tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2021 baada ya kupokea kiasi cha shilingi milioni 100 kutoka mapato ya ndani awamu ya kwanza. Pesa hizi zilitumika na kuisha, mradi ukiwa umefika hatua ya utekelezaji kwa majengo mawili yenye jumla ya maduka 27 na jengo moja lenye jumla ya maduka 18. Lilikuwa hatua ya boma. Mradi ulisimama baada ya pesa za awamu ya kwanza kuisha. Mradi ulianza tena kutekelezwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2022. Na hadi sasa ujenzi unaendelea kwa kutumia fedha za mpango mapato ya ndani, ambapo mradi upo hatua ya kupiga kopla kwa majengo mawili yenye maduka 27 na hatua ya utekelezaji kwa jengo moja lenye maduka 18, jumla ya shilingi milioni 152 na 178 hadi sasa zimetumika, ikiwa pamoja na shilingi milioni 24 na 123 ni malipo ya fundi na shilingi milioni 128 na shilingi 55,000 zimetumika kwa ajili ya gharama za vifaa vya ujenzi.